Na nimewaambia wakurugenzi wote Tanzania wa halmashauri na watumishi wote na viongozi wa serikali, ni marufuku kuchukua ardhi ya mtu kama huna fidia ya kumpa. Huwezi kuchukua ardhi ya mtu eti kwa sababu wewe ni mkurugenzi halafu huna hela ya kumpa. Kila mtu anatoa ardhi yake, lakini kama wewe una jukumu lako unataka kufanya katika ardhi ya mtu, kwanza uwe na fidia. Na kama mkurugenzi huna bajeti ya fidia, usichukue hiyo ardhi, unatuletea migogoro. Kwa sababu ukimnyang'anya hiyo ardhi mwananchi ataendelea kulalamika serikalini kwamba ameporwa. Lugha ya kuporwa kwenye ardhi tunataka ikome. Yaani watu wasiporwe, labda waporwe na majambazi wengine, lakini majambazi wanaopora ardhi lazima wafe. Kwa hiyo kiongozi wa serikali hawezi kuwa mporaji wa ardhi. Kama unaitamani ardhi ya mtu, lipa fidia. Kama ni fidia ya kulipana kwa ardhi kwa ardhi, mwelewane, sio kwa lazima. Mlikuwa mnatumia ubabe sana hapa Dodoma kwamba wewe lazima utapata 30, 50, ni amri. Hakuna amri. Ardhi yangu amri inatoka wapi? Hakuna amri. Lazima tuelewane, nimeitunza mwenyewe. Sheria inasema fidia. Sasa mnaweza mkafidiana hivyo kwamba hana uwezo wa kupanga, umpangie mpeane viwanja, lakini mwelewane, msitegeane. Kwa hiyo kwenye ardhi lazima tutumie sheria, hakuna ubabe. Na kwenye fidia, ndio maana kero za fidia haziishi huku mjini, kwa sababu tumekuwa na tamaa, kila mara tunaendelea kuchukua ardhi kwa matumaini kwamba tukiuza tutawapa. Hasisubiri. Wewe unayekwenda kumchukulia ardhi, patana naye, umpe, aondoke, ndio uchukue ile ardhi. Huna fidia, hukuweka budget, usitamani ardhi. Hapana, iache, utaikuta mwakani. Ardhi haitoroki. Unaitamani ardhi yangu, huna fidia, niachie. Utakapopata pesa uje. Tusiendeleze migogoro tena. Hii inasema kwa wakurugenzi na kwa wakuu wote wa idara wanaotaka kufanya maendelezo kwenye ardhi. Kama huna hela ya kulipa, uwe ni katibu mkuu, mkurugenzi, mkuu wa idara yoyote ya serikali nchi hii, huna hela ya kulipa ukuweka kwenye bajeti, achana nayo. Na mimi nikikuta ardhi ya mtu imeporwa, hajalipwa fidia, nitamrudishia mwenyewe. Hatuwezi kuendeleza migogoro ya namna hii. Unataka kujenga zahanati kwenye ardhi ya mtu, huna hela ya kulipa fidia, airisha hiyo zahanati yako. Lazima tujenge nidhamu. Haiwezi kuwa ardhi za watu kwamba wale watu maskini walikuwa hawana akili kutunza ardhi zao, halafu mnaleta migogoro. Na haya nayoyasema viongozi wakuu wanayajua na wametoa maelekezo, na awamu zote wameendelea kutoa maelekezo. Kama mtu huna hela ya kulipa fidia, usichukue ardhi ya mwenyewe, basi kwisha. Hata kwenye dini wanasema usitamani kisicho chako. Kwa hiyo hata kwenye ardhi usitamani ardhi ambayo huna uwezo wa kuilipia.
Ni dhambi.
Wewe unatamani mke wa mtu wa nini?
Ni dhambi.
Sasa wewe unatamani ardhi, mtu ameitunza ardhi yote hiyo, halafu wewe unaenda kuchukua, tunasema nitakulipa baadaye. Huna hela niachie. Ukipata hela utanikuta na ardhi yangu. Kwa sababu huduma zozote za serikali ambazo ni kwa manufaa ya umma, sheria imetoa nafasi kwa hawa wanaojenga huduma za umma kwamba ardhi yoyote chukua, sawa. Mimi mwananchi sina la kuzuia, siwezi kuzuia ardhi yangu isichukuliwe kwa ajili ya manufaa ya umma, lakini fidia yangu unipe. Lazima unipe fidia. Hili hilo unaloliita la huduma za umma au huduma ya msingi ya jamii litekelezwe, lakini fidia yangu lazima unipe. Huwezi kuahirisha fidia yangu, unanivunjia nyumba yangu nikaishi nisipopajua, alafu wewe ya kwako utekeleze. Na wakati mwingine mnachukua hii ardhi, hata lile la kufanya hamna bajeti nalo. Kwa hiyo unapora ardhi ya mtu, unamfukuza, lakini na wewe huna pesa ya kufanya lolote. Ni dhambi tu. Kwa hiyo nafikiri nalisema hivi, nchi nzima wananisikia. Kweli ni marufuku kweli.
Hiyo umenyosha.
Iwe ni katibu mkuu wa wizara yoyote, mkurugenzi yoyote, taasisi yoyote ya serikali, iwe mkurugenzi, ni marufuku kuchukua ardhi ya mtu kama huna hela ya fidia. Marufuku kabisa. Marufuku kabisa. Na kama ulijua umetenga pesa ya kujenga mradi fulani, lazima utenge na hela ya kununua ardhi. Na fidia ni kwa mujibu wa sheria, sio unachotaka wewe. Fidia kwa mujibu wa sheria. Tujenge nidhamu, tuheshimiane ili kupunguza hizi kero. Ardhi ni rasilimali, ni utajirisho, ni mali ya wenyewe.
Lakini sisi serikali hatuzuiliwi kuitumia. Kumbe tufanye nini? Miundombinu tutajenga wapi? Tunaruhusiwa, lakini tufuate sheria. Sisi viongozi wa serikali tusiwe wa mwanzo kuvunja sheria, kupora ardhi za watu. Na migogoro mingi inasababishwa kwa sababu sisi wa viongozi wa serikali na watendaji wa serikali tunafikiri tuko juu ya sheria. Hatuko juu ya sheria. Lazima tufuate sheria. Kwa hiyo tusimamiane tu. Tutapunguza hii migogoro. Na kwa hapa Dodoma tutaijua yote, na mimi nitaingilia sana, nitawasaidia sana wenzangu wa mkoa. Iko migogoro mingine ina sura fulani ya maamuzi fulani tofauti, tutashirikiana katika kuamua. Lakini punguzeni matapeli hapa mjini. Matapeli wa ardhi ni wengi sana. Watu wanatapeli cha ng'ombe, wanamaliza, wanakwenda kutapeli Mbuyuni, wanakwenda Kizota, ni wale wale. Mkuu wa mkoa lazima uwe mkali.
Wako kila kona.
Sisi tunawajua hapa hata kwa sura. Wakamateni matapeli wote wapungue hapa mjini. Wako wengi sana. Watu wanaishi hawana kazi, lakini wako mjini wanatapeli.
Wanarandaranda jiji pale.
Msiwape nafasi. Kuna watu hapa wanajulikana kabisa kazi zao. Hapo Zuguni hapo tulikwenda siku moja, watu wameuziwa watu wengi sana. Bahati nzuri mwenyekiti wa baraza alikuwa na hukumu ya tapeli aliyowauzia watu wote. Nilikuta hata wabunge na nini wananibana pale, wananiambia tuna ardhi tumeuziwa pale. Mbunge mmoja kauziwa, hawajuani, lakini kumbe watatu wamenunua ploti moja. Watu 800 nilikutana nao. Baada ya kufika pale na wauliza nani aliyewauzia, wananionyesha huyu. Nikamwambia mwenyekiti, hebu toa faili. Akaambia huyu ni fulani, ana hukumu yake, yuko kifungo cha nje. Kesi ikaishia hapo hapo. Wote sasa wakabadilisha lawama, sio kwa mkurugenzi, lawama kumbe walikosea wenyewe. Wamenunua ardhi kwa mtu mmoja, lakini hawa jamaa ni mshtakiwa, ana kifungo cha nje. Lakini kule wanamtambua eti ni mwenyekiti wa kijiji. We mtu mzima unadanganywa huku mtaani eti mwenyekiti wa kijiji, hata uulizi hata kitambulisho rafiki yangu. Ukimwona tu amenona hivi ana kitambi, amevaa suti kama mwenyekiti hapa, basi mwenyekiti wa kijiji unaamini. Sasa siku hiyo nikawaambia kwamba huyu ni tapeli na ana kifungo cha nje, na mwenyekiti alikuwa pale na faili. Hawana la kusema. Kila mtu amehiari, anamuomba Mungu kwamba ametapeliwa. Kwa hiyo msikubali kutapeliwa, msiwe na haraka ya kununua ardhi. Kila mwananchi anayetaka kununua ardhi, najua umedunduliza sana hizo pesa, wakati mwingine umekopa. Fuatilia vizuri ujue historia ya hiyo ardhi, na wakurugenzi wapo wana rekodi za hizo ardhi, ili ununue ulipe fedha zako kweli kwa ardhi ambayo unastahili kuinunua. Lakini wengine wana haraka.